Bila shaka ubuheri wa afya, ni kualike katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani ambapo utakuwa nami mwenyeji wako Akida Kilango. Mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la Azam Sports, Simba Sports Club wamefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano hiyo baada ya kuichapa Ruvu Shooting mabao 7-0, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mabao ya Simba yamefungwa na Mzambia Clatous Chota Chama aliyefunga mabao matatu, John Bocco aliyefunga mabao mawili, Jimson Mwanuke akipachika bao moja, huku Ruvu Shooting wakijifunga bao moja. Hivi sasa naungana na Patrick Nyembera kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa ambaye anafanya mahojiano mara baada ya mchezo huo. Naam, Patrick Nyembera atakapokuwa tayari basi tutaweza kuungana naye. Tuelekee sasa kule Mwanza ambapo timu ya Pamba ya daraja la kwanza imekuwa timu pekee nje ya ligi kuu ya NBC kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya leo jioni kuichapa kwa mabao 2-1 timu ngumu ya Dodoma Jiji FC. Magoli ya Pamba FC yamefungwa na Makiada Makolo na Malulu Masunga, huku Dodoma Jiji bao lao likifungwa na Cliffons Mkanda. Baada ya mchezo kumalizika, Innocent Alois amezungumza na mfungaji wa goli la ushindi la Pamba FC Malulu Masunga.
Naam, katika uwanja wa Nyamagana Mtanange kati ya Pamba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports umemalizika na matokeo ni mabao 2-1. Kama tulivyoweza kushuhudia kwa mara ya kwanza, klabu ya Pamba FC ikishiriki michuano ya Championship imefanikiwa kutinga katika hatua ya robo finali, na kama tunavyoweza kushuhudia magoli namna ambavyo yameingia kwa timu zote mbili.
Itazani ni free kick hiyo kwa mpira mmoja ambao unakuwa ni oh! Hey! Can you believe this? Makiada Makolo. Za pasi ndefu. Anthony Mkandala. Nilikwambia huyu ni fundi wa mpira. Masunga. Anaekewa tena Masunga. Analazimisha kuingia katikati Caleb John. Caleb John, nafasi nzuri kwa Pamba. Hey!
Pembeni yangu yupo mfungaji wa magoli ya Pamba FC.
Tulikuwa na muda mrefu hatujapata matokeo. Kuna mechi mbili tumecheza hapa, tumefungwa na EF mechi iliyoisha, mechi nyingine ya away ya ligi tumefungwa na Ken Gold. Kwa hiyo tulikuwa na muda mrefu hatujapata matokeo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, ushindi huu utatupa confidence ya kuelekea mchezo wetu wa Jumapili na Ndanda. Kwa hiyo kitu kikubwa ninachowaomba mashabiki wa Mwanza waungane kwa pamoja, wasiweke matabaka. Ili tupandishe timu yetu lazima waungane kwa pamoja, tupambane kwa pamoja, umoja wetu ndio ushindi wetu.
Hapa ndipo ambapo tunahitimisha makala yetu ya Mshike Mshike kwa kutoka hapa katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Naam, na sasa tunaungana na Patrick Nyembera aliye katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kubwa anafanya mahojiano na wachezaji mara baada ya kumalizika kwa mchezo uliokutanisha Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club.
Ni goli 7-0, wageni ambao ni mabingwa watetezi Simba Sports Club wakiweza kuibuka na ushindi huo. Lakini kwa hapa tumewapatia machache hasa kutoka kwa mchezaji ambaye amepiga hat-trick, Clatous Chama Mwamba Lusaka, ambaye yeye amerudi katika klabu yake ya Msimbazi na hii sherehe yake imeanza kwa rasmi kabisa ya magoli mengi na assist kwa siku ya leo. Clatous Chama, congratulations.
Thank you so much. Thank you.
Are you catching up Swahili nowadays or English more?
English is better. I'm catching up a bit by bit, but it's better we use English.
Okay, now I've seen you having a hat-trick today, but ever since you came, you have been improving in pace and everything that, to the level of Chama that we know. So how do you feel? Are you in that level that we always see you on?
Not yet. Like you have said, each game that comes, I'm using it for my fitness. I know I need to come back to my level of fitness so that I can help the team more. And it's really amazing that while I'm trying to do so, I'm still helping the team, which is Good for me and for the team also. But I look forward to coming to my levels of fitness, which soon I'll be back.
You're one of the players who made wonders in Simba, winning all those trophies in 4 years. And you remember Azam Sports Federation, what you did in Kigoma. How do you see the changes and the tactics that you're having in your team right now? Does it acquire you in the way, I mean, to play free?
Yeah. I think not much has changed about Simba. As you know, a few players left, and most of the players are still there. And the coach is coming in, a new coach. He has some new tactics, but I think the objective is what is driving us. The objective remains the same. This is Simba. We need the trophies. We need to win everything.
Thank you, Chama. We'll see you in Morocco.
Thank you so much.
Naam, Clatous Chama Mwamba Lusaka huyo akielezea yale ambayo amekuwa nao na amezungumza kuhusu ambavyo amekuwa akistruggle taratibu kuweza kurejea katika hali yake, na kila anavyocheza michezo ndio anavyorudi katika hali yake ya kawaida, huku akizungumzia kikosi na kocha mpya ambao wameungana sasa hivi kwamba itachukua muda, lakini taratibu wameanza kushika yale ambayo yawapo, na hiyo ni Simba, kwa hiyo wataendelea kufanya vyema. Lakini kwa upande mwingine ninaye mchezaji kiungo kijana Abdul Samadu ambaye kama unakumbuka kwamba huyu alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Simba na akaenda timu ya Ruvu Shooting. Abdul Samadu, leo hii tunaona mchezo, lakini kama nilivyotumia fursa kuongea na kocha Boniface, kwanza poleni kwa msiba wa mchezaji mwenzenu Ali Mton.
Na shapo, asante sana, shapo.
Naam, leo hii hamjakuwa katika hali ya kawaida kabisa. Ruvu ambayo tumeizoea katika maeneo yote, na niliona pia kwa upande wako ulikuwa una struggle sana ukiwa umejaziwa viungo wengi pale katikati. Nini kimekuwa cha ziada ambacho kimesababisha haya?
Na kiufupi niseme kwanza nimuombe nimshukuru Mungu alhamdulillah kwa kumaliza mchezo salama salmini bila kutoka kuumia. And secondly tumeshindwa kuheshimu Simba. Tumeshindwa kuheshimu Simba kwa kipindi cha mwanzo, tukaruhusu magoli mengi. Baadaye ikaja ikawa tofauti kurejesha magoli, magoli yalikuwa tayari ashakuwa amezidi mpaka kuja kuingia tena katika mfumo imekuwa too late. Mimi nahisi leo haikuwa bahati yetu.
Na kimfumo anasema kwamba center back akiondoka na kiungo mkabaji akiingia mwingine kunakuwa kuna kustruggle ndani yake. Wewe leo umepambana vipi na hali hiyo baada ya center back wako kuondoka mapema kabisa Ambrose kipindi cha kwanza?
Ya, mchezo kama ulivyouona mwanzo tulijaza sana walinzi, ndio maana tukapata nafasi, tumeshindwa kupata hata nafasi ya kushambulia, lakini baadaye kuja kutoka Captain Ambrose na kurudi tena pale deep six tumeonyesha utulivu japo kwa dakika kidogo, lakini ndio tulikuwa tayari tushapoteza. Ya, ilikuwa too late, lakini tumeonyesha umahiri na tutazidi kujipanga, na mimi tutafanya vizuri, tutatoka tulipokuwepo katika ligi, tutapata nafasi za juu.
Safi sana. Shukrani sana kwa interview hii.
Asante.
Naam, huyo ni Abdul Samadu akihitimisha hayo kama ulivyoweza kumsikia. Kwa sisi ambao tuko hapa hatuna ziada, turudi kwenu tena studio hapo Mshike Mshike Viwanjani, tupate habari nyingine kuhusiana.
Vinara wa ligi kuu ya NBC Yanga baada ya kufuzu robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports sasa wameelekeza nguvu zote katika mchezo wa Februari 23 mwaka huu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa Sugar utakaopigwa kwenye uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema wanakwenda Manungu kusaka alama tatu ambazo wanaamini watazipata.
Itazani ni free kick hiyo kwa mpira mmoja ambao unakuwa ni oh! Hey! Can you believe this?
Baada ya mchezo wa kombe la FA ambao ulikuwa muhimu sana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, sasa tunakwenda kwenye mchezo wa ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo wa kukamilisha raundi ya 15, kwa maana kwamba raundi ya kwanza au raundi ya, yani mzunguko wa kwanza wa ligi kuu tunakwenda kuhitimisha kwenye uwanja wa Manungu dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo umoja na sapoti ambao tumekuwa nao tangu tulipotoka mwanzo kule mpaka hivi sasa unahitajika, na pengine tunahitajika kuweka nguvu zaidi kuhakikisha kwamba tunaendelea kushinda, tunaendelea kushinda na kukusanya pointi tatu ili tuendelee kuwa kileleni, lakini pia tuendelee kuwa salama kwenye mbio zetu za ubingwa za msimu huu. Tunafahamu kwamba ni mechi ngumu, ni mechi ambayo watu wengi wanaicheza, mikono mingi inacheza pale, sio tu Yanga na Mtibwa, lakini Mtibwa atakuwa na sapoti kubwa sana ya mashabiki wake kutoka kule Turiani, lakini pia wengine wenye dua za kuku pia watakuwa wanachombeza dua zao pale kuhakikisha kwamba mwewe hanasi kifaranga. Kwa sisi tunakwenda pale kwa ajili ya kunyakua pointi tatu.
Muhimu zaidi wanayanga, tuongeze mshikamano, tuongeze nguvu, tuongeze bidii, tuongeze umoja ili tuweze kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kwenye mchezo huo.
Wakati huo huo, wachezaji majeruhi katika kikosi cha Yanga wanaendelea vizuri kama anavyoeleza ofisa habari Hassan Bumbuli.
Majeruhi wamepungua. Tulikuwa mpaka tunamaliza mchezo wa Biashara, ukipiga hesabu unaona watu kama 12 hivi wanakosekana. Ukitoa wale watu wawili ambao walikuwa na adhabu ambao ni Dickson Job pamoja na Shaban Juma, lakini wengine 10 ulikuwa unaona kabisa kwamba wengine wanaumwa malaria, wengine ni majeruhi. Lakini so far taarifa za kitabibu zinasema kwamba wagonjwa wanaendelea vizuri, wanaendelea kurecover, na tunashukuru sana wadhamini wetu GSM na SportPesa, lakini kwa namna ya kipekee GSM ambao wamekuwa wakisupport pia matibabu ya watu wetu ambao ni majeruhi, wanaendelea vizuri sana sasa hivi, na tunaamini mpaka utakapofika siku ya Jumatano basi ile idadi ya majeruhi itakuwa imepungua na kikosi kitakuwa kimesheheni. Kurudi kwa Shaban Juma baada ya kumaliza adhabu yake kunatupa nafasi nzuri sana kwenye eneo la ulinzi, lakini pia wengine ambao kina Faisal wamekwishaanza kuimarika na wamekwisha rejea uwanjani kucheza, tunaamini kwamba tutakuwa vizuri zaidi kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar.
Kipindi hewani ni Mshike Mshike Viwanjani. Tupate wasaha wa kupata mapumziko mafupi, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Kipindi hewani ni Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa ndo kwanza unajiunga nami. Kikosi cha Azam FC kimeondoka Dar es Salaam leo jioni kwa ndege kwenda jijini Mwanza ambako kesho kitacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Pamba FC kabla ya kuifuata Biashara United katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Thabit Zakaria anaeleza zaidi maandalizi yao kuelekea katika mchezo huo.
Hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya timu ngumu ya Baga Friends kutoka Bagamoyo. Azam FC inajiandaa na mchezo unaofuata wa ligi kuu dhidi ya Biashara United utakaofanyika Musoma tarehe 22 ya mwezi huu kwenye uwanja wa Karume. Tuna taarifa kwamba uwanja wawakilishi wetu tulituma watu kule kwenda kuangalia uwanja, wamesema uwanja upo katika hali mbaya sana na hatujui kila kinachoendelea sasa, maanake hata ukarabati haujaanza. Tungependa kutoa wito kwa mamlaka za mpira kwenda kuangalia uwanja na kushughulikia kuhakikisha unakuwa katika kiwango cha hadhi ya ligi kuu. Tarehe 17 saa 10 kamili jioni tutakuwa na mechi ya kirafiki dhidi ya Pamba kwenye uwanja wa Nyamagana katika kuitengeneza timu yetu, na tutaendelea kufanya mazoezi pale hadi tarehe 20 ndio tutatoka Mwanza kwenda Musoma tayari kwa mchezo wetu. Wakati timu ikienda kwa ndege ya angani, ndege yetu ya ardhini Irizar IS6S Plus Mercedes Benz iliondoka hapa Dar es Salaam tarehe 14 ikitembea kidogo kidogo na kupita katika mikoa yote ambayo iko njiani kwenye barabara kuu ya kuelekea Musoma. Inapita katika maeneo yote kutoa fursa kwa Watanzania kuliona basi lao, kuligusagusa kidogo, kupiga nalo picha na kufurahia, kwa sababu lile basi ni ya Watanzania. Hii timu ni timu ya Watanzania, timu yetu, furaha yetu. Kwa hiyo inapopita sehemu kama hizo tunatoa furaha kwa Watanzania wote, na wale ambao wanataka kununua jezi za timu yetu watazipata kwenye basi hilo. Sehemu yoyote ukiliona, simamisha, una haki Mtanzania, simamisha basi, piga nalo picha, halafu hadi wewe waruhusu waondoke ndio wataondoka, kwa sababu hili ni basi bora kabisa Afrika, na kwa sababu imekuja Tanzania, basi Mtanzania una haki ya kuvimba na kutanua nalo kila unapoliona.
Mashabiki wa timu ya Biashara United Mara wameomba kurekebishwa kwa uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma ili uendelee kutumika katika michuano ya ligi kuu ya NBC. Tangu kufanyika kwa maadhimisho ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi CCM, baadhi ya maeneo katika uwanja huo yalibomolewa ukiwemo uzio wa kuzuia mashabiki kuingia uwanjani.
Uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma ndio uwanja ambao unatumiwa na timu ya Biashara United Mara katika michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lakini pia uwanja huu umetumika katika maadhimisho ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, ambapo mwenyekiti wa chama hicho na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amehutubia wanachama wa chama hicho na Watanzania kwa ujumla kupitia uwanja huu. Lakini tangu kukamilika kwa maadhimisho hayo, Uwanja huu bado haujafanyiwa maboresho, ikiwa pamoja na kurejeshwa kwa uzio ambao unazuia mashabiki kuingia ndani ya uwanja na hivyo kuwepo na hatihati ya mchezo unaoendelea ligi kuu kuchezwa katika uwanja huu.
Kilio chetu kikubwa ni uwanja wa kumbukumbu ya Karume. Sherehe zilifanyika kwenye huu uwanja, lakini mpaka leo viongozi wetu hawajafanya utaratibu wowote. Pichi iko vizuri, isipokuwa shida moja ni uzio. Tunaomba viongozi wetu wa mkoa na taifa ikibidi waingilie hili swala ili kusudi mechi zetu zichezewe hapa.
Tunaomba viongozi wa CCM na Chama itusaidie kutuwekea uzio katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume. Hatuna hela za kwenda Mwanza kwenda kujionea mpira.
Tuna hofu mechi za timu yetu ya Biashara zinaweza zisiendelee kuchezwa hapa mpaka pale uwanja huu utapokuwa umefanyiwa ukarabati. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali kupitia mkuu wa mkoa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi waweze kutusaidia ili uzio huu uweze kurejeshwa na timu yetu iendelee kutumia uwanja huu ili tuendelee sisi kufurahia burudani, maana sisi ni wapenzi wa mpira na tunahitaji kuendelea kuiangalia timu yetu ya Biashara United katika uwanja huu wa nyumbani.
Mshikemshike Viwanjani hauna la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia kipindi hiki, mimi ni Akida Kilango nikutakie usiku mwema.